Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na kwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe. Tulipoishia toleo lililopita, tuliishia pale ambapo Godi alikuwa akienda mjini Mbeya kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya Justin na kukuta mazishi tayari yameshafanyika. Baada ya hapo akawa ameamua kwenda moja kwa moja mpaka kijijini kwao, lakini wazazi wake walionyesha kuwa na wasiwasi sana na maisha anayoishi huko mjini na kutamani angerudi tu kijijini. Mara ya mwisho akawa anapanda ndege kurudi Dar es Salaam. Tuendelee. Godi alipofika nyumbani pale alipokuwa akiishi na Bi Husna, akamkuta kijana mdogo alionekana kuwa mtanashati sana akiwa amekaa sebuleni. Akamsalimia na kupitiliza mpaka chumbani. Akahisi ni lazima atakuwa ni mgeni wa Bi Husna. Mara baada ya muda kidogo akarudi sebuleni na kuanza kupiga stori na yule kijana alimkuta pale sebuleni. Hivi wewe ndo unaishi hapa na mama? Yule kijana akamuuliza Godi. Alikuwa akiongea Kiswahili ambacho hakijanyoka kidogo. Ya, naishi hapa, Godi akajibu kwa sauti ya chini kidogo. Oh, bora ise, angalau nampa faraja mama yangu. Kuna wakati aliniambia kuwa anaumwa, lakini hofu yangu ikawa ni kama anaishi mwenyewe inaweza kuwa shida kidogo. Kama unavyojua masuala ya maradhi haya ndugu yangu. Godi akashtuka kidogo kusikia kuwa Bi Husna anaumwa, lakini akajifanya kuwa ana taarifa juu ya maradhi ya Bi Husna licha kuwa hana taarifa yoyote ile. Na nadhani ni mwendelezo wa matukio ya siri ya Bi Husna. Yule kijana alikuwa ni kijana ambaye alikuwa akielekeana kidogo kiumri na Godi. Wakati huo Bi Husna hakuwepo nyumbani. Ilipotimu majira ya saa 1 jioni, Bi Husna alikuwa bado hajafika nyumbani. Godi akaamua kutumia akili ya ziada kidogo. Akamchukua mtoto wa Bi Husna na kuelekea naye moja kwa moja mpaka La Chaz Pub. Baada ya muda kidogo akiwa anaendelea kubugia pombe, Godi akatoka nje kidogo na kurudi baada ya dakika kadhaa. Aliporudi haikuchukua muda sana, mtoto wa Bi Husna naye akawa anahitaji kwenda chooni. Akatoka. Basi alipotoka haraka haraka Godi akachukua mfuko mdogo uliokuwepo katika mfuko wake wa shati na kumimina unga kidogo uliokuwemo katika glasi aliyokuwa akiitumia mtoto wa Bi Husna. Na mara baada ya kurudi wakaendelea kunywa. Haikuchukua muda sana, mtoto wa Bi Husna akawa amelewa mno, licha ya kuwa hakunywa sana kiasi hicho. Yalikuwa ni madawa ya kulevya ambayo Godi alimchanganyia. Wakati huu ilikuwa ni saa 6 tu na madakika usiku. Godi akamchukua mtoto wa Bi Husna na kumuingiza ndani ya gari. Akawasha gari na kwenda naye moja kwa moja mpaka nje ya mji kidogo katika maeneo ya Kibamba na kusimamisha gari pembeni kidogo ya barabara. Akakaa kimya kwa muda mara baada ya kusimamisha gari, akionekana kutafakari mambo kadhaa. Lakini mtoto wa Bi Husna alikuwa wazi lolote lile, alikuwa amelewa sana. Ehe mwanangu, itabidi tuwahi, ulisema Maza anaumwa sio? Godi akawa anamsemesha kijana wa mama mwenye nyumba, yani Bi Husna. Ya, Maza anaumwa sana siku hizi, alafu nilimwambia aache kazi zake hizo atulie tu nyumbani saizi, naye hataki kunielewa tena. Da. Godi akahisi sasa ndo wakati wa kupata taarifa kamili. Ah, unazungumzia kazi gani? Hizi hizi za kiwanda? Godi akamuuliza. Amna bwana, hizi kazi zake za upelelezi zitakuja kumuua siku moja, mimi nilishawahi kumwambia. Mtoto wa mama mwenye nyumba alikuwa akiongea huku anasinzia kutokana na madawa.
aliyokuwa amechanganyiwa na Godi. Hivi kwa nini waliachana na Mshua? Godi akatupia swali lingine ili kutaka kujua kwa undani sana kumuhusu Bi Husna. Kikapita kimya kidogo, lakini Godi alipomtazama mtoto wa Bi Husna alikuwa tayari amekwisha kusinzia. Nadhani tayari alikuwa amekwisha kuzidiwa na kilevi. Hapa sasa Godi akawa amepata picha kamili juu ya Bi Husna, licha ya kuwa akaingiwa na hofu sana kulingana na jinsi mtoto wa Bi Husna alivyokuwa na kazia na umwa. Hapa sasa akaanza kupata hofu kamili kuwa asije kuwa ameambukizwa. Akajikuta akitetemeka, itakuwaje kama atakuwa ni mwathirika kweli? Hapa akakumbuka tena kaka yake Bi Husna jinsi alivyokuwa akimuonya tangu hajaingia naye kwenye mahusiano, na kauli yake ya mwisho ikawa ikijirudia kichwani. Okay, sawa, mi nadhani nilikushauri kama rafiki tu, ila hata kama unaishi naye vizuri, tambua umeingia kwenye matatizo mazito sana kijana. Uzuri nilikuonya kijana wangu, yule ni mdogo wangu namjua vizuri tu. Alipowaza haya, akafuta machozi kutoka katika macho yake, akawasha gari na kurudi nyumbani. Bi Husna alikuwa bado hajafika, akamwingiza mtoto wa Bi Husna katika chumba cha kulala wageni, kisha akaingia chumbani, lakini akiwa na mawazo lukuki juu ya hatima ya maisha yake. Haikuchukua muda sana, Bi Husna naye akawa anaingia ndani. Aliingia akiwa amevaa mavazi yake yale yale ambayo mara nyingi amekuwa akiyavaa akiwa anatoka usiku. Akaivua na kufungua sefu yake ya siri, lakini Godi akajifanya ni kama amelala huku akimtazama kila alilokuwa akilifanya kwenye sefu ya siri. Kisha akaingiza nguo zake ndani ya drawer, akaingiza na bastola yake moja ndani ya drawer. Alipomaliza kufanya haya, Bi Husna akaingia bafuni na kisha kurudi chumbani. Aliporudi akaichukua bastola moja na kuiweka chini ya mto, kisha akarudi na kusimama juu ya kiti. Aliposimama juu ya kiti akachukua chupa ndogo ya vidonge akaimimina mkononi. Alimimina vidonge kadhaa kisha akachukua na kuvimeza. Hapa Godi alikuwa ameroa kwa hofu, mapigo yake ya moyo yakamwenda mbio sana, akajisemea nimeisha. Jasho lilikuwa likimtoka mno. Baadaye Bi Husna akawa amepanda kitandani na kulala, Godi akiwa bado amejikausha. Alipojiridhisha kuwa Bi Husna atakuwa amelala, akashuka kitandani na kwenda moja kwa moja juu ya kabati, kisha akatoa kile kichupa cha vidonge. Alipovitazama kwa makini, haraka akachukua na simu yake na kuingia katika mtandao kujiridhisha ikiwa ni kweli ndivyo vidonge sahihi au yamkini atakuwa amekosea. Moyo wake ukashtuka kuona ni kweli vilikuwa ni vidonge vya kufubaza makali ya HIV. Akajisemea, Mungu wangu, alisema kwa sauti ya juu kiasi kwamba akaangusha vidonge na simu chini kutokana na mshtuko na kukaa chini, huku jasho na kamasi vikiendelea kumtoka Godi kutokana na kuongea kwa sauti pamoja na vishindo vya simu na dawa vilivyokuwa vikianguka chini. Bi Husna akawa ameshtuka haraka na kutoa bastora iliyokuwa chini ya mto, ni kwa ajili ya tahadhari, lakini akajikuta akiishiwa nguvu mara baada ya kumuona alikuwa ni Godi akiwa amekaa chini, huku kopo la vidonge vyake likiwa chini na vidonge kusambaa. Godi alikuwa pembeni amekaa huku akiwa ameshika kichwa chake na kulia, chozi na kamasi vikiwa halali yake wakati huo. Haraka akafikiria mpaka wasiwasi waliokuwa nayo wazazi wake na kufikia kumtamkia kuwa walikuwa na hofu juu ya huko anakoishi, huku akitamani kumrudisha nyumbani. Akawaza atawaambia nini wamwelewe. Akaishia kulia.
Bi Husna mara baada ya kuona vile akawa akiogopa hata kumsogelea Godi. Akabaki amekaa pembeni ya kitanda, akajua tayari Godi alikuwa akielewa kila kitu. Akashindwa hata ajieleze vipi. Ghafla Godi akanyanyuka haraka haraka na kuanza kumsogelea Bi Husna bila kuongea lolote lile. Bi Husna akajikunja kuzuia kichwa chake. Alijua kinachoenda kufuata ilikuwa ni ngumi kama ilivyokuwa kawaida kwa Godi. Godi alipomkaribia Bi Husna akachukua bastola na kumnyoshea Bi Husna, jambo ambalo Bi Husna hakutarajia kama linaweza kutokea. Niambie ukweli, wewe ni nani na kwa nini umekuja kuharibu ndoto zangu? Huku akilia. Alikuwa amebadilika kabisa Godi. Bi Husna akawa anaonyesha ishara ya kuomba msamaha pasipo kuongea lolote. Kwa nini ulimuua Miriam? Kwa nini ulimuua Justin? Angalia uliomsababishia Lina, leo umeniua mimi. Kwa nini? Godi aliongea kwa sauti ya juu na kufyatua risasi ambayo moja kwa moja ikaenda kutua katika mwili wa Bi Husna. Risasi iliyopasua mwili wa Bi Husna na kumrudisha tena kitandani. Damu ikatafuta upenyo na kumwagika nyingi sana. Alipopiga risasi tayari moyo wake ulikuwa umebadilika kabisa. Godi alikuwa tayari amedhamiria kuingia kwenye vita nyingine kamili. Akachukua funguo ya sefu pale ambapo alimuona Bi Husna alikuwa akiiweka. Mara baada ya kurudi na kufungua sefu yake ya siri, Godi akaifungua sefu ya siri ya Bi Husna. Humu kulikuwa na silaha nyingi za aina mbalimbali. Akaanza kukagua mafaili mbalimbali na vitu vilivyokuwemo mle, lakini akapigwa na butwaa mara baada ya kukutana na kitambulisho kilichomtambulisha Bi Husna kuwa ni mkuu wa kitengo cha CIA kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Ina maana Bi Husna alikuwa ni shushushu wa Marekani ndani ya Tanzania, huku akishirikiana na viongozi wengi wakubwa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Hapa ndipo akapata picha kwa nini siku ile hakuchunguzwa na askari na kwa nini hata juzi alipokamatwa akaachiwa ikisemekana kuwa ni maagizo kutoka juu. Akajua huu kumbe tayari ulikuwa moja kwa moja ni mkono wa Bi Husna, alikuwa nyuma ya yote haya. Akawa akitetemeka zaidi, akawaza itakuwaje hatima yake na vipi hatima ya wazazi wake, potelea mbali kama ameniambukiza waniue tu, sina thamani tena. Japo alimaliza kujisemea hayo, lakini kumbukumbu ya wazazi wake ikamliza tena. Akawaza juu ya usalama wao pia. Hapa moyo wake ukavurugika. Alikuwa akiwaza huku akiwa ameshika bastola yake mkononi. Bi Husna alikuwa kitandani akivuja damu nyingi sana. Mara mlango ukawa ukigongwa. Godi akaikoki tena bastola. Wakati huu shati lake lote lilikuwa limeloa jasho. Akawaza afungue au aache, lakini bado mlango ukaendelea kugongwa. Tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na kwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kuwa pamoja nasi.